Mtazamaji wa Manara TV, hizi ni ripoti za moja kwa moja kutokea hapa jijini Dar es Salaam, na leo nimeweka kambi maeneo ya Posta Mpya. Lengo na nia ni kuja kuzungumza na wadau mbalimbali ambao kazi zao hasa zinatumia swala zima la mafuta, kwa maana kwamba usafishaji. Na leo nahitaji kuzungumza na madereva waniambie wameipokeaje bei mpya mafuta ambayo imetangazwa na EWURA. Hii ni mamlaka ya udhibiti wa huduma nishati na maji. Naam, niko hapa na miongoni mwa madereva ambao wanajihusisha na swala zima la usafirishaji wa abiria kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na kama nilivyokujuza kwamba niko maeneo ya Posta kuja kuzungumza na watu kuhusiana na kupanda kwa bei mpya mafuta. Mzee, unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Maulidi Chidego.
Maulidi, EWURA imetangaza bei mpya mafuta na wewe ni dereva. Kwanza umeiona na tuambie maoni yako, kwa sababu kwa hivi sasa inaonekana kama vile imepanda kidogo.
Mafuta kwa kweli yamepanda, mafuta yamepanda. Tunachoomba wapunguze, iwe bei moja kama irudi kama mwanzo. Nauli kupanda isipande, ila tu mafuta yapungue.
Pengine hii kama madereva na watu mnaojihusisha masuala mazima ya usafirishaji inawaathiri kiasi gani pale ambapo bei zinapokuwa zimepanda na bei zinapokuwa zimeshuka?
Inatuathiri kiasi kikubwa sana, sababu utakuta ulikuwa unatumia mafuta ulikuwa unatumia mafuta ya 100,000, sasa hivi unatumia 130,000 kwa njia hii ya tambalale. Wengine wanatumia mpaka 200,000.
Na unapotumia mafuta ya 100,000 mpaka 130,000, pengine ile pesa ambayo ulikusudia kuipata kwa siku inapatikana au bado ndio inakuwa nyinyi mnapata hasara?
Ndio tunapata hasara. Tunapata hasara, yani inashuka kwa sababu maana hiyo katika kipato chetu kile kitafanyaje? Kinashuka.
Chochote cha kushauri serikali kuhusiana na swala zima la mafuta, pengine kipi hapo sasa unaweza wakifanya, pengine watawatengenezea urahisi kidogo kuhusiana na swala zima la usafirishaji ambao nyinyi mnaofanya, pengine itatengeneza urahisi wa maisha kwa upande wenu.
Mimi naishauri serikali ni ishushe tu bei ya mafuta yawe kawaida kama mwanzo, basi maisha yaendelee.
Kwa bei ya mwanzo kidogo mliridhika nayo.
Bei ya mwanzo kwa tulizika nayo kidogo.
Pata tena kuzungumza na mwananchi mwingine, ama ni unahusika kuhusiana na masuala mazima ya usafirishaji. Habari yako?
Salama tu, kwema.
Wewe unaitwa nani?
Fadhili.
Fadhili, EWURA imetangaza bei mpya mafuta na kwa hivi sasa imeonekana kama vile imepanda. Kwako kama dereva au mtu ambaye unajihusisha na masuala mazima ya usafirishaji, inakuathiri kwa kiasi gani?
Inatuathiri kwa sababu mafuta yamepanda sana, tofauti na kipindi cha nyuma. Ulikuwa unaweza kuweka mafuta 100,000 80,000 ukamaliza kazi, lakini kwa sasa yamepanda kiasi kwamba unaweza ukafanya kazi, yani ongezeko la sasa hivi inaweza ikazidi hata 50,000 60,000. Kwa hiyo baada ya kuweka mafuta 50,000 au ya 100,000 unaweza kuweka mafuta 150,000. Kwa hiyo sisi inatuathiri kidogo, sio kidogo, inatuathiri sana.
Hapo ni kwa upande wewe kama dereva na gari kwa ujumla kuhusiana na matumizi ya mafuta kwa lita. Lakini tuzungumzie katika ngazi ya familia, pengine unapata athari za aina ipi?
Athari unapata kwa sababu kipato ambacho ulikuwa unakipata mwanzo na sasa hivi kile kipato kimepungua, kimeongezeka kwenye mafuta. Kwa hiyo unafanyia kazi mazoea kwamba hatuna kazi zingine zaidi, tumezoea hizi hapa, inabidi tuamshe, hatuna jinsi. Lakini kipato sasa hivi kimeenda kwenye mafuta kabisa. Kwa hiyo tunaomba angalau yarudi hata kama zamani kidogo, angalau na sisi tupate riziki.
Yes, tunaendelea kuchukua maoni ya wadau mbalimbali kuhusiana na bei mpya mafuta ambayo imetangazwa siku ya leo, na hapa nipo na miongoni mwa madereva ambao wanajihusisha na masuala mazima ya usafirishaji. Kwanza unaitwa nani mwenyewe?
Naitwa Spiliani Benedicto Angelo. Ni dereva wa madaladala ya Makumbusho Posta.
Bei mpya mafuta imetangazwa lakini imeonekana imepanda. Wewe kama dereva inakuathiri kiasi gani, lakini pia kama una lolote la kushauri serikali kuhusiana na kupanda kwa bei ya mafuta na kipi kifanyike?
Kiukweli kwa kuishauri serikali, kiukweli mimi binafsi wangetupunguzia kwa kweli. Mama ajitahidi atushushie. Tunapata mashida, tunapata tabu sana kwenye mafuta. Tena tunapata tabu kweli kweli. Hivi hapa kuna wengine leo kazi sijui leo itakuwaje. Kiufupi tu kazi itakuwa ni ngumu na tunaweza tukashangaa sisi madereva tukaanza kuingia uswahilini kwenye kufanya mambo yetu tena kama ya zamani. Umeona bwana. Lakini kwa kweli mama atuangalie upande wa mafuta. Kiukweli hali ni ngumu. Ni ngumu sana ndugu yangu.
Nizungumze tena na mzee mwenzangu hapa, naona kidogo anahesabu hesabu noti hapa kwa ajili ya kuweka biashara nzima ya mafuta iweze kuwa sawa. Mzee, shikamoo.
Baba, mpo vizuri hivi?
Uko vizuri? Kwanza pole na majukumu, lakini pia nikupongeze kwa kazi kubwa ambayo unaifanya kujenga taifa.
Nashukuru Mungu.
Unaitwa nani?
Naitwa Deo.
Bei mpya ya mafuta umeiona, unaizungumziaje kama dereva? Na naona hapo nilikuwa nahesabu noti bwana.
Naomba serikali tupunguzie bwana bei ya mafuta maana inatuumiza sana.
Kwa mfano kama wewe dereva, inakuumiza hasa sehemu gani?
Sehemu inaumiza kwamba mafuta yani tunakadiria zamani tunatia mafuta 70,000, sasa hivi tunatia mafuta 90,000 mpaka laki. Kwa hiyo ni kiwango kubwa hii sasa sana posho hii.
Maana yake ni kwamba inafika tu mpaka kama vile posho zenu zinaingia kwenye mafuta.
Posho zetu zinaingia kwenye mafuta na matajiri hesabu hawezi kupunguza.
Kwa pengine matajiri nao kwani hawaoni kwamba bei za mafuta zimepanda, pengine waongezee lesho?
Matajiri wanaona swala hilo lakini hawezi kupunguza hesabu. Wanakuambia hesabu yako niletee tu, utajua mwenyewe jinsi ya kufanya.
Na mtazamaji wa Manara TV, tulikuwa hapa maeneo ya Posta Mpya kuzungumza na wadau ambao ni madereva wa daladala ambao zinafanya safari zake kutoka hapa Dar es Salaam kwenda sehemu mbalimbali, lakini pia wamezungumza maoni yao kuhusiana na kupanda kwa bei ya mafuta ambayo imetangazwa siku ya leo, kwa maana kwamba siku ya tarehe 4 ya mwezi wa 10 mwaka 2023. Na kama ulivyosikia, wamekuwa na maoni tofauti tofauti, wengine wakienda mbali zaidi ya kuomba serikali irudishe bei ya awali, kwa maana kwamba bei ya nyuma kidogo ilikuwa afadhali na wafeva, na kidogo bei sasa hivi ambayo imetangazwa kidogo imekuwa kubwa zaidi. Na ripoti za Manara TV zitaendelea kufikia popote pale ulipo. Usisahau kutembelea kunako peji zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Tunapatikana kama Manara TV. Mimi naitwa Yusuf Joel, nyuma ya kamera ni Amos.